Ninaye Zack Baraza bila shaka bado kinara wa BungomaLiberationMovement katika kaunti hii ya Bungoma na vile vile mkazi kaunti hii ya Bungoma, mwanaharakati. Tulikuwa tumezungumzia swala la ugatuzi miaka 7 ama zaidi ya bila shaka tangu mwaka 2013, of course around 7 years tangu ugatuzi uanze kutekelezwa nchini. Tayari ushathibitisha kwako wewe kwamba ni mojawapo ya kitu ambacho ndio bora zaidi katika katiba mpya mwaka 2010. Nini ambacho unaweza ukasema it has worked katika katiba, I mean, tunapozungumzia swala la ugatuzi?
Ukiangalia upande wa ugatuzi, tuna zile kaunti ambazo kitambo ilikuwa inaitwa arid and semi arid counties. Hii ni kama Machakos, Kitui, Makueni. Ukiangalia ugatuzi katika hizo kaunti zimefanya vizuri sana. Ukiangalia maisha ya watu ya Makueni sasa yamebadilika, sio vile yalikuwa kabla ya ugatuzi. Sababu kuwa wale magavana ambao hao watu wameelect, wale leaders ambao wako katika zile kaunti, utapata kuwa wamehakikisha kuwa wameenda kwa yale matakwa ya mwananchi wa kawaida na wamehakikisha kuwa mwananchi wa kawaida amepata yale anayotaka. Tuna kaunti nyingi sana ambazo zinaweza kueleza zimefaidika katika ugatuzi. Na pia ugatuzi, tuna kaunti nyingine zimebadilisha wale walikuwa small people wamekuwa millionaires. Unasikia? So ile kitu nasema ni kuwa ni mixed reaction. Shida sio sheria. Shida ni wale watu ambao wamewekwa kuimplement zile sheria za ugatuzi. Ukiangalia ugatuzi wenyewe ni kitu 100% kila mtu anakubaliana nayo. Lakini utapata kuwa wale watu tumepewa majukumu ya kuangalia kuwa ugatuzi umefanyiwa kwa njia nzuri, hawatimizi yale maneno. But sisi tutaendelea kusupport ugatuzi sababu kuwa ile kabla ya ugatuzi utapata kuwa ule mtu ambaye alikuwa ni rais, yeye ndiye alikuwa anaamua maendeleo yataenda upande gani. Kama wewe ni Mkikuyu, maendeleo yatakuwa ni Central. Tukiwa na Moi akiwa Mkalenjin alikuwa anapeleka maendeleo. Hiyo ndio ilikuwa sababu kuu tukasema kuwa uacha walete ugatuzi ili wale wananchi wenyewe wachague ili miradi gani wanataka, na huo ndio uzuri wa ugatuzi.
What has not worked?
Yale yamefanyika ni kuwa corruption imeingia katika ugatuzi, imefanya vijana wengi wadogo wamekuwa millionaires, na pia utapata kuwa wananchi hawajapata yale matumaini walikuwa nayo, haijakuja, hawajapata zile services walikuwa wanataka. Utapata for example, walisema ugatuzi kija, barabara zile ndogo ndogo zitakuwa zimetengezwa. Hata wengine walisema kuwa zitakuwa na lami, but ukiangalia barabara ziko na lami hazina. Walisema tukiwa na ugatuzi watu wataweza kupata maji katika kila boma itakuwa na maji, sababu ya zile fedha ambazo zinapeana. Wanasema bilioni 12, hizo ni pesa nyingi zaidi, lakini tumepata maji hatujapata. Walisema tukiwa na ugatuzi watahakikisha wamejenga hospitali katika kila ward ambako hatutahitaji kwenda mahali pengine. Zimepatikana, hazijapatikana. Walisema tukipata ugatuzi vijana watapata kazi, sababu kazi itakuwa inapeanwa katika kaunti. Walisema vijana watapata tenda sababu zitakuwa katika kaunti. Wamepata, hawajapata. So hizo ndio failures za ugatuzi. Lakini sheria yenyewe ni nzuri, tutaisupport 100%.
Na ni kaunti gani ambazo unaweza ukasema ama ni kaunti gani ambayo kulingana na wewe mwenyewe unaweza ukasema kwamba imevuna zaidi tangu mwaka 2013 ukiangazia swala hili zima la ugatuzi? Ni kaunti gani unaweza ukasema ndio kielelezo bora tunapozungumzia utendakazi wa devolution nchini?
Ukiangalia kaunti kama Makueni, hiyo utaipea 100%. Kitui utaipea 100%. Hata kaunti ya Kakamega zile miaka 5 za kwanza Oparanya afanya kazi nzuri sana. Kila mtu alikuwa anasema leo tumeleta Oparanya Kakamega. Ile mwaka huu baada ya kuchukua hii mambo yameingiza siasa ndio imemharibia. Lakini ukiangalia barabara katika kaunti ya Kakamega zimefanyika. Ukiangalia Oparanya amejenga 6 billion hospital. Miaka zijazo 2-3 hiyo hospitali itakuwa ina train their own doctors. Hiyo hospitali saizi baada ya kupeleka wagonjwa Eldoret tutakuwa tunapeleka wagonjwa wapi? Kakamega. So utapata Kakamega imejaribu apart from zile siku kadhaa, because nimeona juzi katika gazeti wanasema hospitali ya Kakamega haiwezi hata kufanya test ya malaria peke yake. Hiyo ni aibu kubwa sana. Ile hali tunajigamba, utapata juzi unasema serikali pesa ya COVID imechukua milioni mia ngapi, imenunua shamba la kuzika watu ambao watakuwa wamefariki kutokana na COVID-19. Huo ndio ubaya ambao amefanya. But tuna kaunti nyingi sana ukiangalia yana maendeleo. Angalia Eldoret, hatujaona watu wakilalamika Eldoret. Mandago amejaribu. Ukiangalia kama Lodwar wamejaribu, kama Turkana zimejaribu. So hatuwezi sema kwa ugatuzi umeanguka. No, ugatuzi umejaribu. Ni zile tu kwa bahati mbaya kama sisi Bungoma tumekuwa na yale zile nasikia wheelbarrow, kutoka wheelbarrow tuingie kwa mitungi na mambo mengine.
Bila shaka ni changamoto kwa wewe mtazamaji kuweza kujibu vile vile swala hili zima, kuchangia kipindi hiki cha Ngware. Pale ulipo ugatuzi umefanya kazi katika ile kaunti ambayo unatoka, ile kaunti ambayo ni mkazi, unaweza ukasema kwamba ugatuzi umefanya kazi, hali iko vipi? Zungumzia sekta ya maji, zungumzia sekta ya afya, zungumzia masuala ya ukuaji wa miji, masuala ya biashara kijumla. Bila shaka pana sekta nyingi ambazo ziliweza Tuliwa hata barabara, baadhi ya barabara bila shaka ni sekta ambayo ipo chini ya serikali ya kaunti. Unaweza ukasema kwamba katika kaunti yako ugatuzi umefanya kazi, mambo yameimarika, hali iko bora zaidi kuliko ilivyokuwa pale awali, ama unaweza ukasemaje kuhusiana na swala hili zima? Katiba iliweza kugatua baadhi ya vipengele ambavyo vimekuwa mjadala. Of course there are high chances we might not reverse anything now, but kumekuwa na mjadala kuhusiana na sekta ya afya kwa mfano, kwamba ni sekta iliyogatuliwa, lakini sehemu kubwa ya fedha ambazo zimekuwa zikitumika katika sekta hiyo ya afya bado sehemu kubwa, kubwa ilibaki katika kiwango cha kitaifa, na inakuwa kwamba magatuzi mengi yanatatizika. Nairobi tumeona kumekuwepo mgomo juzi, Trans Nzoia kumekuwepo mgomo juzi. I mean, sijaona kaunti ambayo haijashuhudia mgomo tuseme kwa miaka kadhaa iliyopita. Unahisi kwamba kugatua sekta ya afya was a small blunder katika katiba ambayo unaweza ukasema ilikuwa nzuri kweli kweli?
Kwa mimi ni kuwa sekta afya kukatua haikuwa blunder. Sababu ni kuwa ukiwa na nyinyi ndio mko in control ya afya, mtajua ni mambo gani yale mnahitaji. Lakini ile shida iko ni wale wakuu ambao wamewekwa katika sehemu za afya. Utapata kwa katika kaunti wanachukua CEC wa afya, lazima wachukue mtu ako na uzoefu wa afya. For example, like juzi umeona ule governor, chairman wa county of governor anasema kuwa hata afunge hospitali zote, mtu hata hawatakubali sababu hawajapewa fedha. Na same time kaunti yetu ya Bungoma iko na milioni 100 inafanya launching ya celebration ya 3 years in office. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza nikieleza governor Bungoma asijaribu kufunga hizo, afuate yale maagizo ya Oparanya, sababu mwananchi wa kawaida wa chini ambaye ndio anafaidika na hii sekta ya afya. So kurudi kwa swali lako ni hivi, afya, wale watu wameweka kumanage afya ndio wale watu wameshindwa. Hiyo ndio naona wanasema afadhali irudi kwa serikali kuu, lakini zile fedha wako nazo zitaweza kusaidia kwa upande wa afya. So shida ni management ya afya, sababu wale CEC wanaweka ni watu hawana uzoefu wa afya, hawajafanya katika public sector. Unachukua mtu kama for example Bungoma tumeweka Walela. Walela yeye mwenyewe amekuwa ni pharmacist. Ukiangalia zile venture zake zote zimeanguka, biashara zake za pharmacy, hakuweza kuwa successful katika biashara ya pharmacy. Na unampea jukumu la kusimamia afya katika kaunti ya Bungoma. Ungechukua ule mtu ambaye ukiangalia historia yake imekuwa successful kurun biashara ya afya, amekuwa katika private sector, amekuwa katika private ama amekuwa katika public sector. So shida ni sio fedha, shida ni wale watu wanasimamia afya ndio wako na shida, sababu utapata kwa pia katika afya ina revenue ambayo ina generate yenyewe hospitali, sababu hakuna tuna zile fedha kutoka serikali kuu, na pia hospitali hakuna matibabu ya bure, wanatengeza fedha hizo, fedha huenda wapi? Hiyo ndio shida kubwa.
Na bila shaka swala hilo zima linanipeleka katika mjadala wa bunge la Seneti. Unahisi bunge la Seneti limeweza kuwajibikia majukumu yake miaka hii yote tangu ugatuzi uanze kutekelezwa nchini? Kwa sababu kuna mjadala mkubwa kuhusiana na bunge la Seneti. Awali unakumbuka bunge hili likiitwa kama makazi ya wale wazee, wale ambao wamekwenda retire, sasa wanafanya retire yao pale katika bunge la Seneti.
Wazee,
Majukumu yake vile vile hayajaweza kuwa bainifu wazi sana vile. Nakumbuka wakati fulani wakiwa na mpapurano mkubwa tu kati ya bunge la Seneti na bunge la kitaifa kuhusiana nani ndio ana uwezo zaidi, nani ndio mkubwa zaidi, mjadala ambao huenda hatujautatua kikamilifu mpaka leo tunapozungumza. Unahisi kwamba bunge la Seneti limeweza kuwajibikia majukumu yake ipasavyo jinsi katiba ilivyolenga, na vilevile unahisi kwamba katiba ilikosa kuwa wazi kuhusiana na nafasi ya Seneti katika structure ya mabunge yetu?
Shida sio seneti, shida ni executive. Utapata kuwa kwa saizi wale maseneta na ma MPs hawana uhuru wa kufanya mambo fulani kulingana na vile wanataka kufanya. Utapata kuwa executive inataka icontrol senate. Hiyo ni sababu kuu. Inataka kama ikija upande wa kupiga kura ipige kura ikifuata mfano fulani. Lakini kama tungekuwa na uwezo, independence ya executive, independence ya judiciary na independence ya senate na parliament, hatungekuwa na hii shida. So shida ni kuwa sio maseneta, shida ni wakati mambo fulani yamepelekwa katika senate, serikali kuu inataka yafanyiwe kwa njia fulani, sababu serikali ikitaka kuachieve mambo fulani lazima yafanyike kisheria, na kisheria lazima watalazimisha wale maseneta wapige kura wakifuatia mrengo fulani. Lakini utapata kuwa tuko na mrengo wa Jubilee, tuko na mrengo wa ODM, sasa tuko na URP. So hawapigi kura kulingana na yale mambo ambayo wameona, wanapiga kura kulingana na ule mrengo ambao uko. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo Kenya. Yeah.
Is there any reason ya kuweza kusherehekea Kutokana na uamuzi ambao uliweza kufanyika ama maafikiano ambayo iliweza kufanyika katika bunge la Seneti kuhusiana na third formula ya ugavi wa rasilimali kutoka hazina ya kitaifa hadi katika serikali zetu za magatuzi. Of course mimi nayo tunafahamu kwamba mwisho wa siku aliweza kuelewana. Sijui kama should we be celebrating?
Yeah, we should be celebrating sababu kuwa Kenya ni yetu na sisi sote. Ukipata kuwa ile formula ambayo ililetwa mara ya kwanza inamaanisha kaunti fulani zitakuja kukosa pesa, na ukipata kuwa kama kaunti, for example Bungoma, tumezoea karibu 8 point something kabla hujaongeza pesa World Bank. Tuko na budget yetu ya milioni 8. Ukisema upunguze na milioni 2 ama 3, inamaanisha mambo fulani yatasimama. Hiyo ndio sababu tulikuwa tunasema lazima tukue na win-win formula, kila mtu atoke kama amefurahi. Kitu kingine, leo hii hatuwezi sherekea tukiona kaunti ya Lodwar imenyimwa fedha fulani, sababu sisi kazi haina mipaka. Hata wewe kama mwandishi wa habari, kesho utapeleka Lodwar, na ukipeleka Lodwar utapata kuwa ile zahanati ukigonjeka utapelekwa ile zahanati ambayo mtu alikuwa anasema isipewe fedha. Tuna vijana wetu wataandikwa askari, watapelekwa Marsabit kuwa askari kule. Tuna saizi kazi utapelekwa kazi ufanye mahali popote. So tunasema kuwa kama tuna ugavi lazima tuwe na usawa katika Kenya hii. Hatutaki kubagua sehemu fulani sio ya Kenya, sehemu fulani ya Kenya. So win-win situation hiyo ni kitu mzuri sana, kila mtu anafurahia. Yeah.
Unapenda reggae?
Husikiza lakini sichezi reggae. Nilisikiza nikiwa kijana mdogo.
Reggae inaendelea kupigwa, sijui hapo vipi?
You see, hiyo reggae ikipigwa, reggae ni kupigania mamlaka. Shida ni moja, katiba ya 2010 haina shida yoyote. Hata hatujamaliza kuimplement hiyo katiba ya 2010. Ukiangalia vipengele mingi hazijakuwa implemented. Hata 2/3 jana imekuwa implemented, haijakuwa implemented. Hata tumekuwa na nini kutoka mahakamani ya kuwa ifanyika, haijafanyika. Shida kubwa kwa katiba ya 2010 ni uongozi, nafasi za watu. Ukipata saizi serikali watu wanapigania kubadilisha katiba sababu ya zile nyadhifa kubwa kubwa wanataka. Wanasema wanataka kwa kuwe na presidency, deputy president, prime minister. Leo hii wakipewa hiyo, hamtaona wanashughulika mambo ya katiba tena. So shida kubwa kwa katiba ni power. Hiyo section ya power, hiyo ndio imeleta shida kubwa. Ndio ni kama sasa napanga example, paka ni mgonjwa, hauwezi ilazimisha kunywa dawa, utachukua dawa uweke kwa maziwa. So wakati inakunywa hayo maziwa, inakunywa na hiyo dawa. So kwa saizi ile kipengele ya kuongeza nyadhifa kwa wale watu fulani itawekwa kwa hizo dawa, kwa hiyo katiba, ili wakati tunakunywa pamoja na hiyo. For example, saizi hizo nafasi zinatengezewa nani? Tuna wale watu wamekuwa katika siasa kwa miaka mingi sana. Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Musalia Mudavadi, tuko na William Ruto, tuko na Uhuru Kenyatta, tuko na Raila Odinga na wale vigogo wengine, tuko na Joho. Hizo nafasi hazitapewa mtu wa kawaida kama Dalmas. Hapana. Hizo nafasi hazipewa mtu wa kawaida Wanjiku ama Kamau, zitapewa watu fulani ambao wanasema lazima takaa boardroom tusikizane, huyu atachukua, huyu atachukua. So katiba hiyo BBI na kadhalika ni kutengeza nafasi kwa watu fulani. Hiyo ndio maoni yangu.
Kwa hivyo kwa kivyovyote vile unaipinga, unapinga mchakato ule mzima.
Sina uwezo wa kuipinga sababu hii ni inatengenezwa na serikali. Tutaangalia sababu ile nasema itaongezeka gharama katika maisha ya mna, lakini serikali ikitaka kufanya mambo mengine, serikali kuacha ifanye, wananchi ndio wataamua. Sababu mimi peke yangu hata nikisema ninaipinga, kura yangu ni moja, itapelekwa kura maoni. Wananchi wote wakisema ipigwe kura namna hii, mimi nitafuata, kwa sababu tunaenda na maoni ya wengi.
Lakini kura yako moja hii ni ya kupinga ama kuunga mkono?
Nataka nikuulize kitu moja. Wewe umesoma hiyo BBI, umeielewa?
Lakini wewe umesema ni ya kubuni nafasi za.
Mimi nimeangalia, lakini wewe umeisoma. Wacha mwananchi wa kawaida asome pia.
Sasa wewe ambaye umeiangalia utaiunga ama utaipinga?
Mimi nataka walete hiyo refined waniangalie. Ikija mzuri, kama ni mzuri ndio ipiga, ama naweza ipinga. Yeah.
Na kwa hiyo
Si kura ni siri ya mtu. Yeah.
kwa hivyo kwa ufupi, swala hili zima limeweza kutupeleka katika siasa za mwaka 2022, na kuna wale wanahisi kwamba marekebisho ya katiba yanalenga siasa za mwaka 2022 moja kwa moja, na kuna wale ambao wanahisi kwamba tayari uwanja ushaamuliwa nani wanacheza mechi hii, labda tarehe hata katiba ishaamua, labda refari tu kusimamia mechi, lakini kuna wale wanahisi kwamba tayari ni naibu rais dhidi ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Hili linawacha wapi viongozi kutoka eneo hili la magharibi?
Ukiangalia magharibi haina viongozi kwa wakati huu. Kiongozi sio yule mtu anaenda katika TV anasema mimi ni kiongozi. Kiongozi ni yule mtu ana endear himself to the people, watu wanampenda. Unaweza kupa example, wakati tulikuwa na the late Masinde Muliro, watu alikuwa akija hapa Bungoma, watu walikuwa wanatembea na mguu kutoka Webuye wanakuja kumuona. Kwa saa hizi tukiwa na kiongozi wote amekuja, atalipa watu kutoka Webuye huyo waje wamuone. Wakati tulikuwa na Masinde na Wamalwa kijana, tulikuwa na watu wanatoka hata Kitale wanatembea na mguu wanakuja kumuona. Huyo ni kiongozi. But nieleze saa hizi Western Kenya, kiongozi gani ambaye anasema anakuja na watu wenyewe wajitokeze waje wamuone? Hakuna yote.
Hao ni watu wanapigania uongozi. So mimi najua Mungu mwenyewe atakuja kutengeza kiongozi ambaye atamchagua, ambaye atakuja kuongoza hii jamii ya Waluhya ya Western Kenya. Lakini kwa saa hizi kura itaendelea kugawanyika.
Kwa hivyo haya tunayoona katika chama cha Ford Kenya kwa mfano, tumeweza kuona Atwoli naye vile vile upande ule akicheza ngoma nyingine, Oparanya na Waziri Eugene Wamalwa tumeona pale, kumekuwa na yule kinara kutoka zamani Musalia Mudavadi, tumeweza kuona vile vile Moses Masika Wetangula seneta hapa Bungoma. Hizi zote mwisho wa siku, mkazi wa kaunti ya Bungoma sitarajie lolote la mno tunapozungumzia siasa za kitaifa mwaka 2022.
Hizi zote hizi vitu unaona katika Ford Kenya, nani anataka kuwa rais, tuko na Mukhisa Kituyi Masao pia ameingia ndani.
Naam, naam, naam.
Hii ni kugawanya jamii ya Waluhya, na ule mtu ana faida ni ule mtu kutoka nje ya Waluhya. Hao ndio watafaidika, sababu watakuja kuzoa ndogo ndogo na wapate. Lakini kama tungeweza kukaa pamoja, tuongee na sauti moja kama jamii ya Waluhya, pia sisi tungekuwa katika huo uongozi ambao tungekuwa katika mstari wa mbele wa BBI. Lakini ukiangalia katika BBI, sisi sio dereva, sisi ni conductor, hata wengine ni manamba wale wakusanya wa kuita watu katika nini. Lakini ukiangalia katika historia ya katiba, jamii ya Waluhya imekuwa katika mstari wa mbele kubadilisha katiba ya nchi hii. Lakini kwa huu mwaka wa 2020 2021, hebu nieleze nani ambaye yuko mstari wa mbele kuendesha gari ya BBI? Huyu ni Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Niambie, Mluhya yako wapi? Jamii ya Mluhya hakuna. Sisi ni conductor, hata sisi conductor, sisi wale makanga wako katika ile stage. Na utapata mtu anatueleza kuwa, mwingine ananieleza kuwa sisi tunataka tutapoti ya watu ikija 2022 tupewe minister, tupewe sijui CS, tupewe nini. Nikajiuliza sisi kama Waluhya tunatakana tuwe tunatengeza serikali wenyewe. Sisi ndio tunaita watu wenyewe tuwaambie tutakupea CS, tutakupea. Watu ukishakubali sasa hivi unasema mimi naenda huko kupea CS nini? Hiyo inakaa tumeangusha. Hakuna mahali jamii ya Waluhya tunaenda.
Umezungumzia watu kutoka nje kunufaika kutokana na mchafukoge huu ambao unashuhudiwa katika siasa zetu za eneo hili la magharibi. Nani huyu unamwashiria?
Wewe unajua nani? Si yule atafaidika itakuwa ni Jubilee, huyu ni Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Hao ndio watafaidika sababu sisi hatuna mtu. So watazoa kura yetu, na pia Ruto yuko ndani yake.
Kwa hivyo huku kuvunjika vunjika kunakoshuhudiwa katika eneo hili la magharibi,
Nieleze, acha nikueleze kitu moja hata, sorry kwa kukatisha. Saa hizi ukiangalia hapa Bungoma, tuna yeye mmoja anapiga ngoma ya Ruto, mwingine anapiga ngoma ya Raila Odinga, mwingine anapiga ngoma ya Uhuru Kenyatta. Sasa nani ya mwingine? Niambie nani mwingine? Hakuna yule mtu anajipigia ngoma mwenyewe. Sisi tunapiga ngoma ya Ruto, sisi tunapiga ngoma ya nani? Ya Uhuru Kenyatta. Nani amejitokeza akisema mimi nataka kulead nini?
why Western? Viongozi wetu ni wapumbavu.
Ni wapumbavu, sababu wanaangalia zile fedha ndogo ndogo zile wanapewa. Zile fedha ndogo ndogo, zile small favors, zile wanaangalia. Wanajiangalia tumbo yao wenyewe, hawaangalii maslahi ya mwananchi wa kawaida. Sababu wangeangalia maslahi ya mwananchi wa kawaida. Siku moja na yeye alisema, Saitoti alisema a nation is greater than an individual. Wangeweka zile ambitions zao kando, wahakikishe wameungana. But kila siku ukiangalia katika hii jamii yetu ya Mulembe tunaendelea kugawanya. Tuko na Mukhisa Kituyi anataka kuwa rais, Musalia Mudavadi anataka kuwa rais. Hii jamii ya Wetangula, jamii ya Wangamati, Gavana Wangamati, Wamunyinyi na kadhalika, au wanapigia debe Raila Odinga. Tuna wengine wameogopa, hawako katikati ya bayani, hawataki kusema wanaegemea pande, hawataki kusema wanaegemea upande. So hatuna mtu, but tungepata yule mtu amejitokeza aseme mimi nataka kusimama, nataka kulead jamii ya Mulembe ama nataka kulead jamii ya Luhya, ingekuwa mzuri. Tuko na Musalia Mudavadi, but ukiangalia yeye anakaa katika afisi Nairobi, hayuko kwa ground. Kukua wewe ni leader wa Waluhya sio kufanyia kwa redio, inatakana uje utembee na watu, uingie wasefu kwa watu, watu wakupende, watu wenyewe waseme wewe ndio leader, wewe ndio nini. Lakini hivi vitu watu kwenda kwa TV kwa nini? Hiyo wewe sio leader wa Waluhya. Leader ni Mungu ndiye anamchagua na yeye mwenyewe watu humpenda. Nimekupea example. Sasa hizi tukisema itishe meeting ya Waluhya, anakuja Muliro Garden ama Masinde Muliro Stadium hapo Kanduyi. Nani ataenda kabla hajalipwa? Wale watu watapelekwa wote watakuwa wanalipwa ndio peleka. Hakuna yule mtu akijitolea. But ukiangalia ile wakati tulikuwa na jamii ya Waluhya, watu walikuwa wanatembea na mguu. Ukienda katika jamii ya Waluo, Luo Nyanza, leo hii Raila akiwa anakuja Kisumu, watu wanatoka Siaya na mguu waende Kisumu. Leo hii ukisikia William Ruto anakuja Eldoret, watu wanatoka hata Kericho wakuja na mguu waingie. Wewe nieleze, leo hii mkisikia jamii ya Mluhya, mtu ya Mluhya anakuja stage, kitu cha kwanza hao ndio wataweza kumkejeli kwa TV, wataambia huyu mtu hawezi. So lazima turudi kwa drawing board tuone tutafika wapi.
Swala la mwisho tukimaliza mazungumzo haya mtazamaji, ni swala kuhusiana basi na, by the way, kwa nini wewe kijana pale ulipo hujawahi tafakari kuweza kuchukua mkopo? Mbona swala hilo halijawahi pita akilini mwako? Nazungumzia mikopo ya serikali. Kumekuwa na uwezo, kuna Youth Enterprise Fund kama sikosea, Women Enterprise Fund, fedha ambazo zipo bila shaka vijana wanapata katika maeneo mengine, vijana baadhi katika eneo hili vile vile wanapata, wanawake vile vile na kadhalika. Hivi mbona wewe hujawahi tuma maombi kuweza kupata fedha hizo? Una sababu zipi? Ni kwa nini basi hujaweza kuvutiwa na fedha hizo ambazo serikali inatoa? By the way, kwa nini the uptake ya mikopo hiyo kwa tathmini yako ipo chini kiasi hiki?
Sio uptake.
Hapa vijana Bungoma wana mikopo mingi sana. Ukiangalia saa hizi, enda kwa hii vijana yote wako na M-Pesa. Aidha wako na M-Shwari, M-Kopa, sijui ingine inaitwa Tala, wote wamekopa pesa fedha. Sababu gani? Hawana uwezo. Tuna hii mikopo ambayo unasema hii ni mikopo ya serikali kuu inatakana ufanye. Kitu ya kwanza, ukianza kukopa hiyo mikopo iko na masharti ambayo hawawezi kuyatimiza. Hawezi ingia katika benki na upewe mkopo. Watakwambia fanya hivi. Kuwa na statement ya miezi 6, hawajafanya biashara. Kitu ya pili, hauwezi kukopa sababu unataka kukopa pesa. Unakopa pesa sababu una mradi wa kupeleka. Nikuulize kitu moja hapa Bungoma, ukitaka kukopa pesa una mradi gani? Kama serikali ya kaunti ingekuwa inawapea projects, wangeenda kukopa pesa, wanasema tumepewa project ya kuosha hospitali, tunataka tukope hii pesa tununue vifagio, tununue nini. Lakini ukiuliza wale vijana, hata ukikopa saa hizi ukipewa milioni 1 watafanya biashara gani? Biashara zote zimeanguka, hakuna biashara. So haukopi pesa sababu unataka kukopa, sababu fedha iko. Unakopa pesa sababu una njia ama una nia ama unataka kufanyia uwezo, unataka kufanyia kitu fulani.
Lakini Bwana Zack, vijana katika maeneo mengine vile vile wana changamoto zizo hizo. Unapozungumzia masuala ya mikopo, unapozungumzia ufisadi katika serikali za kaunti, sio hapo Bungoma peke yake, katika kaunti nyingi tu nchini, bila shaka kuna swala hilo zima kwamba tenda zinapewa watu fulani wa fulani, nani wa nani, unajua nani wapi na kadhalika. Hivi hauoni kwamba you're not also being very honest kwamba kijana katika eneo hili la magharibi, katika kaunti hii ya Bungoma, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Busia, kaunti ya Vihiga hachukui mikopo, ili hali vijana katika maeneo mengine ya nchi wanachukua mikopo? Mikopo ile nyingine ambayo unaizungumzia sio ya eneo hili la magharibi, I mean ni mikopo ambayo ni ya nchi nzima.
Ile inakuweza ukienda katika sehemu zingine tuna nafasi zimewekwa kwa vijana. Ukiangalia katika tender documents wanasema kuwa lazima hii imereserviwa wamama, hii imereserviwa vijana. But ukikuja hapa hakuna vijana watakwambia tumeapply hatujapata. So hatuwezi sukuma vijana waende wachukue mkopo na hawana mahali pa kupeleka. Utachukua mkopo kama umepewa, una nia ama unataka biashara fulani kufanya. Lakini ukiangalia for example, nieleze vijana hapa Bungoma wangapi wamepewa nafasi ya tenders? Hakuna. Hata hiyo tenda vijana imechukuliwa na watu wengine. Unaona mimi napiga kelele kila siku. Lakini tukibuni nafasi za vijana, tuwape nafasi ya kufanya biashara, wataweza kuwa na nafasi ya kwenda kuchukua mikopo. Lakini for example, wengi wamechukua mikopo ya pikipiki. Wote hizi pikipiki wanaendesha za deni. Lakini sheria hairuhusu uende ukope ile pesa uende ununue pikipiki. Unasikia? Lazima uende na proposal, lazima uende na miradi. Hawezi kupea pesa, hakuna benki itakupea pesa bila miradi. Wanakuambia unataka fedha ngapi? Milioni 50, milioni 10, milioni 5. Leta mradi yako, leta proposal. Unataka kufanya nini? Tu unaangalia ile environment, is it conducive? For example, tuna wale watu hawana mikopo hapa Bungoma, lakini biashara imeanguka. Wale walikuwa wanafanya biashara bila mikopo, hizo biashara zimefunga. Sasa utataka vijana wachukue mikopo na wasifanye biashara, wapelekwe CRB waanze kudaiwa. Ukiangalia katika biashara ya hoteli nyingi sasa Bungoma zimefunga, baa nyingi sana zimefunga. So you can only, wanaweza kukopa hizi fedha kama wana miradi ambayo ya kupeleka hizo fedha, lakini bila hizo miradi itakuwa ni ngumu sana kukopa fedha. Lakini mtu asikwambie vijana wakopi, wanakopa. Yale masharti yamewekwa katika hii mikopo ya serikali kuu ndio imeshinda wale vijana wetu. Yeah.
Japo takwimu za Wizara ya Vijana zinasema kwamba maombi yanayotumwa yapo chini ukilinganisha na maeneo mengine. Maombi yanayotumwa sio kwamba wale wanaopewa, maombi yanayoingia katika Wizara ya Vijana yapo chini kweli kweli ukilinganisha na maeneo mengine.
Sababu wewe unafahamu kuwa Kenya kila mtu anataka pesa. Leo hii weka yale masharti ambayo ya rais, maombi yatakuwa mengi zaidi, utashindwa kwa nini? Ukiona maombi yako chini, inamaanisha tuna sababu maombi haya yako chini. Sababu ni conditions zile zimepewa, because haiwezi ingia katika benki na uchukue fedha zile. So wacha lete wazi yale wale watu wanasema maombi pia lazima wakwambie sisi kupeana hii pesa hii ni na hii ni condition. Wakiweka zile condition tutajua kwa nini maombi yako chini. But wewe hata ukitumia ile akili yako ya kuzaliwa, ukiona mahali iko fedha, kila mtu anatafuta fedha. Kama hata mtu anakopa kwa simu, amekopa kwa benki, lakini pale mahali ameshindwa kukopa, utajiuliza kwa nini ameshindwa kukopa. Inamaanisha zile conditions zimewekwa ni ngumu, hawezi kufulfill. Hiyo ndio maoni yangu.
Tumalize na suala la uhaba wa nafasi za ajira nchini, unemployment. Serikali imeshindwa kabisa, serikali ya kitaifa kuweza kutatua swala hilo zima. Kila wakati wa kampeni unasikia nafasi fulani wa fulani, milioni fulani wa fulani zitabuniwa. Baada ya miaka kadhaa nafasi hizo hata robo huwa hazibuniwi, sawia na serikali za kaunti na kadhalika. Solution gani kuhusiana na swala hili zima la uhaba wa nafasi za ajira kwa vijana?
Suluhisho ni kuwa sisi tuchague wale leaders tunajua wanakienda kule wataweza kufanya mabadiliko. Na mimi naambianga vijana mara nyingi, nimekuwa katika radio nyingi sana, TV. Shida sio wale leaders, shida ni vijana. Sababu ukiangalia hao vijana, hao ndio 70% ya voters.
Lakini utapata hawa vijana wakipewa shilingi 100 wataimba jina ya ule mtu ambaye wanajua akienda kule hawezi fanya mabadiliko, hawezi kupigania nafasi au kupewa kazi. So vijana leo hii wanatakana waamke chini, wahakikishe kuwa wana elect leaders wale wanaweza kufanya mabadiliko, au ndio wataweza kucreate hizi nafasi.
Aha. Anaitwa Zack Baraza, sijui kama una lolote la mwisho tukimaliza mazungumzo haya. I'm done, mimi nimemaliza.
Mimi yangu ni ile naweza ambia especially vijana ni kuwa wakienda wakati wa uchaguzi wahakikishe kuwa wamechagua wale viongozi ambao wakienda katika bunge wataweza kuweka policies ambazo zitaweza kusaidia vijana ili wapate ajira na wapate nafasi ya kutosha.
Naam.
Pia wakiwa katika kaunti wahakikishe kuwa wamechagua wale viongozi ama vijana ambao wataweza kuingia katika kaunti na wahakikishe kuwa wametenga fedha za kusaidia vijana na pia wameweka policies za kaunti ambazo zitaweza kusaidia vijana. Bila kufanya hivyo, mtaendelea kuishi katika umaskini na tutaendelea kubakia chini. Na saa hizi ukiangalia vijana wengi katika nchi ya Kenya hawana kazi. So unless vijana wenyewe watafute solution, wasi expect kuwa wale leaders ambao sio vijana, kwa sababu hata ukifika miaka 30 wanakuambia 40, wanakuambia ni kijana, wewe ni leader wa kesho. Wakati wa uongozi ni sasa. Vijana wanatakana waamke chini, wahakikishe wamechukua ushukani, waendeshe gari ya uongozi na wahakikishe kuwa wameita watu vijana wengine wameingia ndani ili waweze kubadilisha Kenya iwasaidie hao, sababu hao ni viongozi wa sasa, sio viongozi wa kesho.